Yes, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yetu. Kama ndo mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hakikisha unagusa button nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe. Baada ya neno subscribe, utagusa alama ya kengele ili wa kwanza kuendelea kufurahia mafundisho yetu. Leo nitakwenda kuonyesha ni jinsi gani ya kuongeza shape kwa kutumia application za aina mbali mbali. So lazima bwana kila siku kwa unaposti picha una shape. Sometimes unajisikia kuwa na shape. So let me show you the best application. Ni rahisi sana kwa sababu unaweza ukaingia Play Store. Katika Play Store, hii hapa Play Store, this one. Unaweza ukaingia Play Store, kuna application mbalimbali za body editor. Unaweza ukaandika body editor kama hii ambayo unaiona hapa, kisha ukaangalia application yoyote then ukai download. Mfano mimi tayari nina application mbalimbali kwenye simu yangu, huwa nazitumia. Kuna kama hii hapa, kuna body shape editor, slim and body sijui ni nini huko, kuna perfect me, kuna body editor, kuna body kama nilivyokuambia zipo applications za aina mbalimbali. Kwa hiyo wewe utachagua tu mojawapo. Kwa mfano mimi leo nitatumia hii hapa. Nina application mbalimbali. Kuna hii kwa mfano, kuna P Square nikiwa namaanisha perfect photo. Kuna hii hapa ambayo unaiona ni perfect body. Lakini pia nina application nyingine ambayo ni kuna hii hapa body shape editor. Kwa mfano siku ya leo mimi nitakwenda kuitumia hii hapa. Ni nzuri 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 sana. Kwa hiyo sio lazima kila siku bwana unakuwa hauna shape. Sometimes unaweza ukawa unajisikia bwana na uwe na kabodi fulani hivi kazuri kazuri. Kwa hiyo you have to use this application. Baada hapo nitaenda kwenye gallery kama hivi ambavyo unaona. Mfano picha yangu hii ya leo nitakwenda kutumia, nitatumia hii hapa ambayo ni kutoka katika kamera. Nitaenda katika kamera then nitafuta picha ambayo naitaka. Utachagua picha yoyote, na picha ambayo utatumia, picha ambayo umeangalia mbele ndio itakuwa nzuri zaidi ikiwa naonyesha sehemu za hips zote. Mfano mimi nitatumia picha hii hapa. Yeah. Kwa hiyo baada ya hapo picha yangu kufunguka itaenda katika sehemu ya scale. Kwa scale yangu mimi ni 85, ni nzuri, unaweza ukatumia hiyo hiyo scale. Nitaweka katika tiki hapa juu. Baada ya kuweka katika tiki hapo, yeah. Aya, kitakachofuata hapa utakuja katika hii application yako. Upande wa chini huku kuna sehemu ya hips. Utagusa hapa kwenye hips. Kwa hiyo utailengesha katika hips yako. Utailengesha hapa. Kwa baada hapo kama unataka hips yako iongezeke namna utaongeza. Unaona? Kwa hiyo utaongeza kidogo. Kama unataka tena kidogo. Tena kidogo, kwa ni wewe. Yeah. Kwa hiyo hips unaona kama hivi imeshaongezeka. Kwa mfano hujaridhika nao unataka tena kidogo. Unajua tena. Kwa sababu unataka mtoto aonekane mkali. Yes, kwa naongeza tena. Ili miguu yangu isiwe membamba sana, nitaongeza kidogo sana sehemu za miguu. Just like this. Ni kidogo tu. Yes, kama hivyo. Lakini pia katika baada hapo nitaiweka katika sehemu ya waist. Nikiwa maanisha kwenye maeneo ya kifua hapa na tumbo nitapunguza sababu sitaki kuwa na tumbo kubwa. Kwa hiyo nitapunguza, kipunguza nitapunguza tu kidogo. Yes. Kama ambavyo unaona hii ni tofauti, so twende tukaone before and after. Kwa baada hapo nitakuwa na muonekano kama huu. Twende nikakuonyeshe kabla na baada. Kwa umeona? Kwa baada ya kuedit picha yangu, hii ndio ilikuwa before yangu, lakini hii ndio after yangu. Yaani ni rahisi sana. Sometimes unaweza ukawa tu umejisikia hautaki kuwa na body ya kawaida, unataka kubadilisha body yako. Ya unaweza ukatumia njia kama hiyo, lakini pia nimeona kuna watu mbalimbali pia wamejaribu kutumia application hii katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa mfano kuna huyu hapa nilikutana naye katumia picha hii hapa. Yes. Hii ndo ilikuwa before yake, lakini hii hapa ikiwa ni after yake. Oh, sorry, simu yangu ina mambo mengi sana. Sorry, sorry. Let me cancel this. Yeah. Na hii ikiwa ni after yake. So I hope umeenjoy the video, lakini pia umejifunza kitu. Mi niseme asante kwa kuangalia video hii, lakini pia hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu. This is very very funny issue. Kama utapenda application hii unaweza na wewe pia ukatumia kisha ukashare nasi. I hope umeenjoy the video. Niseme asante na tukutane katika video ambayo inafuata. Bye bye.